Jambo watazamaji wa TMT TV. Leo tuko hapa kwenye kiwanja cha Stade Lumumba. Tumekuja kukutanana na wamama kwa sababu kuna sherehe ya wamama, wanasema Journée Internationale des Droits des Femmes. Kwa leo tumekuja tuone wadada, tuone wamama, tuzungumze nao, tuwaulize maswali mawili matatu ili tupate kujua nini wanacholenga na nini wanachofata kufanya hapa. Usisahau kulike, kukomenti na kusubscribe kwenye akaunti yetu ya TMT TV.
Hujambo na karibu mtazamaji wa TMT TV popote pale ambapo unaendelea kututazama. TMT TV ni TV yako ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa katika mji wa Baraka, tarafani Fizi.
Watazamaji wa TMT TV, leo tumekutanana na mama, tunataka tumuulize maswali mawili matatu. Acha nimuulize mama swali kidogo, nianze kwanza na kujitambulisha. Mama, jambo.
Jambo,
Kwa majina unaitwa nani?
kwa majina mimi naitwa Riziki wa Kilongo. Mimi ni mwangalizi wa kikundi ambacho kinamuunga Dr. Professor Nyamangyoku ambaye ni honorable kwa siku ya leo. Sisi ni kundi la wamama ambalo tunamuunga mkono ambalo linaitwa Ligue des Femmes.
Ligue des Femmes. Leo tumekutanana na mama hapa, anasema yeye ni mama ambaye anamshindikiza Dr. Nyamangyoku, ni mama anasimamia Ligue des Femmes. Tunataka mama atuulize maswali mawili matatu ili tupate kujua ni nini haswa kinaendelea. Mama, tunaona unavaa nguo nyeusi, ni kwa nini umevaa nguo nyeusi?
Asante sana dada mtangazaji. Leo ni sikukuu ya kina mama ulimwenguni na leo tumevaa mavazi meusi ni kwa sababu moja tu, kuona jinsi nchi yetu imekumbwa na vita na watu wanakufa ku Nord Kivu hata Sud Kivu, na hivi tunakuwa na hali ya kuomboleza wale ambao wanakufa kwa sasa.
Yaani wakina mama wote mmechangia kwa kuvaa nguo nyeusi ili kuomboleza hivyo vita vinavyopita Nord Kivu.
Na Sud Kivu vile vile.
Sasa mbona tunaona kuna wengine ambao wakuvaa uniform hiyo ya mweusi kwa watu wote, ni kwa nini sasa?
Basi inawezekana ni kufuatana na uwezo. Wengine walipata information nyuma ya kuvaa mavazi meusi na labda hawakujiandaa vilivyo, ndio kwa maana wengine wamevaa mavazi ya kawaida, lakini leo lazima wamama wote tungelivaa mavazi meusi kwa ajili ya hali ya kuomboleza.
Mama anasema kwamba hao wengine ambao wamevaa nguo tofauti na nguo nyeusi walipata habari nyuma ama hawakujitayarisha kwa kuvaa hiyo nguo nyeusi. Mama, kuna kingine kitu ambacho tutauliza, ni mmekuja kuomboleza tu ama kuna mengine ambayo mnayolenga?
Asante sana dada mtangazaji, sisi tumekuja kuomboleza, vile vile tuna ujumbe ambao tunaweza tunamtumia rais wetu Felix Tshisekedi. Tunaomba afanye vilivyo yote ambayo inawezekana kusudi watu wasipate kuuliwa kama vile nyama. Atetelee taifa letu, atetelee mali na watu. Watu wanakufa kiolela. Tunamuomba asimame kwa ajili ya kulinda amani katika nchi yetu ya Kongo.
Tunamsikia mama anasema kwamba hawakuja tu kusherekea, bali wana malengo, kwa sababu wamesema kama wanatayarisha maneno ambao watasema ile ambao wanaita memo, ambao watasema rais ili awasaidie kwa hichi ambayo ameongea. Mama, tunashukuru sana, asante sana.
Asante.
Hujambo na karibu mtazamaji wa TMT TV popote pale ambapo unaendelea kututazama. TMT TV ni TV yako ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa katika mji wa Baraka, tarafani Fizi.
Tumekutanana na mwanafunzi hapa, tunataka tumuulize maswali mawili matatu. Dada, jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chantal Shani.
Chantal Shani, hapa umefata nini?
Hapa nimepata kwenye sherehe yetu, wanawake tunakusanyika kwa sababu leo ni siku yetu, tunasherehekea kwa siku ya leo.
Sasa unaona una kitu kingine kwenye shingo, ndio nini?
Kitu hiki kinahusiana na kazi ambayo ninayotumika.
Kazi. Tumekutanana na mwanafunzi hapa, tunataka tumuulize maswali mawili matatu.
Dada, jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chantal Shani.
Chantal Shani. Hapa umefata nini?
Hapa nimepata kwenye sherehe yetu, wanawake tunakusanyika kwa sababu leo ni siku yetu tunasherehekea kwa siku ya leo.
Sasa unaona una kitu kingine kwenye shingo, ndio nini?
Kitu hiki kinahusiana na kazi ambayo ninayotumika.
Kazi gani sasa tuambie?
Yaani mimi ni mtu wa coupe couture. Mimi na coupe nafaa couture pia.
Yaani wewe ni tayari unashona?
Ndio.
Sasa kwa nini umevaa mavazi nyeusi?
Mavazi meusi haya ni mavazi nimeyavalia hivi kutokana na kwa sababu hivi tuko katika kilio ya wenzetu ambao wanapatikana Goma. Yaani wamama walibakwa na wengine walikufa bila hatia, ndio kwa maana tumeona siku ya leo tuvalie mavazi ya nyeusi.
Na kwa sababu Goma kuna matatizo, ndio maana nyote umevaa mavazi meusi.
Sasa inaonyesha hii ni alama ya uchungu kwa wenzetu wale.
Ni wakina mama wote wa Kongo ama na dunia nzima wamevaa hivi?
Wakina mama wote wa dunia nzima wanasherehekea siku kama na
Wakina mama wa dunia nzima wanasherehekea sikukuu ya wakina mama, na leo wenyewe wamevaa manguo nyeusi. Hata na mimi nimevaa hivi kwa kujionyesha nifanane nao, lakini sikuwa najua wanalenga nini. Kumbe wanalenga kuomboleza vita, matukio yote yanayotokea kwa kina mama wanaoteswa huko Goma. Tunashukuru dada kwa hilo.
Asante. Nimeshukuru.
Tuko kwenye Journée Internationale des Droits de la Femme. Tazama jinsi wamama wanavyosherehekea sikukuu yao, wamefurahi na tena wanahuzunika kwa kuchangia kuomboleza maombolezo ya wenzetu wa Goma. So tumefunga kipindi chetu cha TMT TV. Ndugu mtazamaji, usikose kulike, kusubscribe na kukomenti kwenye channel yetu ya TMT TV. Tunakualika usisahau kufanya kitu kama hicho. Ulikuwa nami mtangazaji Justine Amnazo Jessica, na nyuma ya kamera Papa Wilson. Tumekukaribisha, usikose kusubscribe kwenye channel yetu ni TMT TV.